No, you are not a sheep. It is the nature of sheep kufuata the shepherd. You see? Nisaidie na power bank na kibo mbili. Majiko?
Sawa kidogo.
Moja ni iko, I think iko kwa kiti. Sina nare. Okay. Sawa sawa. That is the nature. Na bado kuna the nature of vitu mingi. Do you know, in fact, wacha nikuambie. Everything that God created iko na nature. Na man is the representation of those things. So Mungu akikwambia they are cedars ama you are a cedar of Lebanon, anakuambia being strong na kukua straight. So a cedar is righteous. It has nothing to do with the tree. It has everything to do with the cedar, the nature of the cedar, the attributes, the characteristics of cedars. Mti. Okay? Ukisema the nature of the terebinth tree, the acacia tree, it has nothing to do with the tree. It has everything to do with the characteristics of that tree. That waga inastahimili jua na inastahimili ukame. Okay? It is about natures. Ukielewa hivyo kwa Biblia ni hivyo, wewe umetokea. Wewe umekuwa mtu mzima sasa. Ukielewa tu hivyo, wewe umekuwa profesa. Eh? Another nature inakuwaga the nature, yani kila kitu, everything iko na nature yake. Eh? Ukikuja the nature of a donkey, the nature, all right. What is the nature of the donkey? Acha tuende kazi, tuende na nature sasa. Tuende. The nature of the donkey.
Nijaribu.
Yes?
Nijaribu.
Jibu.
Beba mizigo. Burden, yani anabeba burden.
Anabeba burden. It is true.
Kupika mboga.
Yes.
Kufanya kazi.
Kufanya kazi, ehe. Johnson.
Obedient. Obedient.
Obedience, ehe. All these are natures.
It can walk for long distance.
It can walk for long distance, imebeba mizigo, ehe. You see? Unaona sasa ameanza kuchangamka.
Ng'ombe haiwezi.
Philip. Na nyoka imewapiga kutoka asubuhi mpaka saa 7.
Hardworking.
Eh?
Hardworking.
Hard working, you see. So you are a donkey. You are a donkey. Mr. Philip Mwongela, you are a donkey. Sawa? You are a donkey from Kamulu. Now, you are hardworking. Umebeba Messiah. Umebeba Christ in you. You are a donkey. You are a servant. You see? All these are attributes of a donkey. The attribute of ama the nature of a horse. Nature of horses, strength.
Strength. Strength cha.
Unaona, nakwambia mkielewa hivi, PhD materials, mmekuwa professor of higher studies.
Battle.
Yes. What else?
For battles.
For battle. For battle. You see, those are all natures. So when the Bible inasema about Christ akisema I am the water. I am the living water. Hasemi yeye ni maji, anasema yeye ako na nature ya kunini, ya kufanya nini?
Quench thirst.
To quench the thirst. Yes, akona that nature as the living God to cleanse.
Cleanse.
Unaona? So it is the nature of whatever inakuwa mentioned. What is the nature of the light of the sun? Christ is the sun. What is the nature of the sun?
Light.
Light. Exactly. What are the nature? Heat. Unaona? Hapa zinajibiwa kujibiwa. Heat. The same. Unaona, for judgment. So hivyo ndio Biblia inasomango. Ukiweza tu kutoboa hapo, mimi nakwambia umeshakuwa professor of higher studies.
Umeanza sasa kukua sasa mtu mzima kwa the word of God. Umeanza kuwa mature. Yes, Mr. Johnson. Mr. Johnson.
Na umbwa.
Ehe. The nature of a dog. What is the nature of the dog? Uh-huh.
Friendly.
Loyal.
Loyal, friendly, exactly.
Loyal.
Friendly.
Yes.
Cunning.
Na
Cunning.
Prostitution.
You're right. Cunning. Yeah, kumbo umbo iko na cunning fulani fulani. The nature of dogs. Uh-huh.
Protective.
Protective.
Lakini si hapo teacher, Yesu alikuwa anasema ati msipe keroma ya nini ya watu wa nini ya watoto mpe umbwa.
Hapo ndio nature ile mjasema ndio iko hapo na sitaki kuambia. Eh? Johnson from Kuwait. Gani ingine?
Umbwa.
Eh?
Ni chafu.
Unloyal.
Unloyal.
Ukiipea food inakuwa loyal kwa mwenye ameifeed.
Dogi, exactly. Dogi inakuwaga loyal kwa ule mse anaifeed. Yaani inakuwaga na ile umilayas.
Haiwezi stick to one partner pia.
Inakuwaga hypocrite. Iwezagi kukaa kwa one partner. Ukiipatia food huku inaenda, ukinyima food huku, ikipatiwa na neighbor inakuwa best wa neighbor. Huyo neighbor mwingine akiipatia food anakuwa best yake. So kuna haikuwagi loyal. Ikikuja story ya food. Ndakona Audifasi anasema promiscuous.
Iko promiscuous juu haiwezi stick to one partner.
Iko so promiscuous, yeah. So
Like unaonanga dogi 10 zinakimbiza dogi dem moja.
Ndio hiyo. Unapatanga sasa by the mbuzi inakimbizanga mbuzi moja.
Moja. Zikuja.
Dogi zinaendanga kirende kama dogi kama mbao. Now hizo ziko promiscuous, iko na hiyo umilayas. So kwa dream ukianza kuumwa na umbwa, unajua sasa spirit ya prostitution iko karibu, iko tu hapo. Hivyo ndio msee those are natures. When you read these things, you we hata dream utakuwa unaweza kujitoanishia very fast. What is the nature of a green plant ama green tree?
Life.
Iko na life.
Abundance.
Ehe, abundance. Iko na life. You see? Those are the natures. The presence of, iko na the presence of water.
Abundance.
Water. Okay? Iko na the presence of the Holy Spirit, the Spirit of God, yani water. Now, what is another nature? The nature of a lion? Brave, bravery, true.
Strength.
Fierce.
Strength na dominative. Waga the king of the jungle.
Rula.
Yes.
Cha fierce.
Ana rule.
Mbona mnakopiana?
Ana rule, teacher. Huyu amesema fierce.
Oh, fierce na rule. Okay, exactly. You see all these natures zinakusaidia kutoanisha dreams. Biblia ukishajua kudecode, wewe uko sawa, utakuwa una enjoy kusoma Biblia sana. In fact utakuwa unasikiza sermon ya kawaida hivi, unashindwa mbona huyo mtu haingii deeper, because kuna vitu mingi sana anawacha akisoma. But ukishajua coding, we uko umetoboa. Wewe umetoboa. Utakuwa unasoma Biblia unaanza kufurahia wewe mwenyewe ukianza kuona ni nini Mungu ameficha kwa hiyo kitabu. Akisema lion unajua ni nini inasema. Ati and King Cyrus shall be like a shall be the lion in the Persian Gulf. Nini nini unaelewa, oh, because of the courage of King Cyrus. All right, unaanza kusoma hivyo sasa. Okay? Very, very, very nice. Any question? Kuna mtu ako na swali hapo?
Teacher, niliona ingine imewekwa.
Yes.
Okay.
Yes.
Wacha mshirika wa nyumba kwanza aulize, alafu niulize next.
Mshirika wa nyumba hana swali, ni kusikiza anasikiza. Okay.
Okay, sawa. Niliona verse ingine inaongelea ostrich.
Sawa.
Sasa nature yake ni gani?
Sorry, inaongelea?
Speed. Ostrich.
Ostrich. What's the nature of an ostrich?
Oh. Aha.
High speed.
High speed. Inaongelea high speed. Ehe. Thank you.
Doreen. Any other question?
Inategemea na context pia. Juu iko na characteristics mob. Inategemea na context pia. Juu iko na characteristic mob. Juu iko very protective pia.
Naona kuna Iko very protective. Alafu manze, naona hapa kuna King David. King David manze, nitumie do. Kuna hiyo namba iko hapo kwa screen. Nitumie pesa. Tuma sadaka. Acha kucheza na pastor. Tuma pesa King David. Saa hii hiyo namba iko hapo kwa screen. Ameandika ati kwani God wako hana ganji juu umeweka namba ya support. Tuma do. Hiyo namba iko hapo chini. Tuma hiyo sadaka very fast. Nikuombee. Aha. Ati Koibi anasema the bull ama cow. The bull ama cow. What is the nature of the bull ama cow? Tuanze bull.
Strength.
Tuanze bull. Bull is strength. Thank you.
Abundance.
Abundance ni the cow. Ehe, thank you. You see, inaleta utele. Na kuna ingine mnawacha.
Provision pia juu inaleta maziwa na nyama.
Yeah, provision. Ehe.
Na maziwa.
Kuna ingine bado tunawacha. Kuna ingine bado tunawacha na hiyo ndio tunaendaga yani ukiwa nazo unaonekanaga kama rich.
Rich.
Alright, unakaga rich. Okay? Unaonekana ni kama umeomoka juu uko na mang'ombe. Even in the African setting, even in the Asian setting, the Americas, ukiona mang'ombe unaonekana msee ameomoka. Okay? So ukiona kwa dream mang'ombe mingi, maybe ni wewe unazilisha, maybe kuna vitu zinafanya, iko na meaning mingi sana.
But pia volatile.
Yeah, okay. Uh-huh.
Pia inaweza kuwa very volatile kama ina show aggression.
Yeah. Yeah, ina nini? Ina show aggression saa zile inakupiga. Strength. Kuna kitu inside of you inakufight. Uh-huh. Any other question, guys? Any other question?
And what about eagle?
Yes, eagle. What is the nature of an eagle? Flying high. Uh-huh.
So
Yeah, soaring.
Soaring.
All right. Uh-huh.
Eyesight.
Eyesight. Okay. Eyesight.
Sharp.
Inaona far.
Yeah, inaona for a very long distance.
Speed pia iko.
Na pia speed, kukimbia like the falcon eagle. Ina mbio sana, it is the fastest animal in the world. You see? So ukishaelewa, those who wait upon the Lord shall be as eagles. Sa unaanza kuelewa every nature of an eagle. Those who wait upon the Lord, they shall have these natures. That is how Bible iko read.
It is patient. It is very patient.
Yeah.
Juu inaweza ngojea kwenye mnyama itokee for so long ikifly around mpaka saa ile itaishika.
Exactly. Uh-huh. Another nature ama question as we proceed. This is the coding now of the Bible. Masika Sandi, usisumbuane na King David sana hapo. Huyo jamaa kwanza atume sadaka. Usisumbuane na huyo jango hapo. Akileta story mingi fanya ile kitu tukisonganga. Hapo hakuna story ya kushinda hapo ati mshinde mkisumbuana hapo because watu wanataka kuandika vitu nini maswali hapo. So msishinde mkirudishiana hapo. Hapana, hatujakuja hapa, tuko na kazi za kufanya bana. Hatujakuja hapa kucheza. Okay? So we ukifeel yani live haiko nini, just move on. Kuna live zingine huko wase wana nini, wanafanya shughuli zingine. Kama sahi Job chapter 1 14 imeandikwa, "And a messenger came to Job and said, the oxen were plying and the donkeys feeding beside them, when the Sabeans raided them and took away whatever, whatever, whatever. The oxen, the donkeys, all these are natures, all these, they have meaning in the dream." Okay, so when I asked you asubuhi, what is the serpent, nilikuwa nataka hiyo the nature of being crafty iko kwa Genesis chapter 3. So ukiona kwa dream, unajua shetani kuna ujanja anatumia kwa life yako na utashikwa very soon isipochunga. Okay, wacha tuangalie another nature. Another nature, the nature of the ear, masikio.
The nature of the ear?
Hearing.
Hearing. So ukiona kwa dream umekatwa masikio, what does it mean? You see? Yani senses zako za kusikia zinaondolewa. So utakuwa deaf very soon. Si deaf physical, no. Yani usikii mambo ya God. All these are natures.
Ukifinywa vidole, mwalimu.
All right, ukifinywa vidole, the nature of the fingers ni gani? Kushika. The nature of the nini ni kushika. Is it? Because the kugrasp. So ukifinywa vidole unapata sasa kidogo kuna vitu utaweza kuhold kwa life. Aha. Okay. All right, tuendelee. Yes, Mr. Johnson.
Na kusuffocate.
Ehe. Kusuffocate, what is the nature of mapua? Breath. Hizi vitu ukisikia nature ndio unajua characteristic ya hiyo kitu, the attribute. So kusuffocate ni kufungwa hewa. Hewa ni gani? Unaona? Hewa ndio inakupatia life.
Hewa inamaanisha nini?
Life. Pumzi inaitagwa the breath of life. Exactly. Dante naona umeandika breath. It is, yeah, it is true. Okay.
So inamaanisha unataka kuuliwa ama?
Kuliwa zin?
No, ni kusuffocate.
Kama unasuffocatiwa inamaanisha wanataka kutake your life.
Okay.
No. Kusuffocate, it doesn't necessarily mean utadie. But ni kusuppressiwa kwa kitu unadu.
Yeah, kunyimwa hewa kwa kitu unafanya.
Kwa kitu unadu ni kama kustrainiwa, kusuppressiwa.
Yeah. Hapo hata umejibiwa, ni kusuppressiwa kwa ile kitu yote unafanya. Yaani unanyimwa hewa kwa kitu Yeah.
Juu sukuma ukiweka kwa pepa ina turn color.
Yeah.
Haijakufa lakini
Imenyimwa hewa, imenyimwa life.
Nutrients zinaenda chini.
Yeah, ni true, ni true. All right.
Suppressed.
Okay. Hiyo tumejibiwa hata hapo. Aha. Any other? I hope umeelewa. Any other nature? Kuna mtu nimeona ameandika oxen. Oxen ni nguvu, ni strength. It is strength. Any other?
Oxen inatumikana kulima.
Serpent inaweza also mean sin.
Serpent inaweza mean, haiwezi mean sin. Sin inamaanishaga sin kwa dream. What ni nini inakuoneshaga kwa dream uko na sin, kuna sin, yes?
Ukiota ukiwa naked.
Exactly. Ukiota ukiwa naked, first of all uko na sin because ni shame. Aha, another thing. Yaani zote zitajibiwa na mshirika wa huku kwa nyumba. Mtajisaidiaje huko watu wa Google Meet?
Chafu.
Matope.
Matope, ehe.
Kinyesi.
Ehe, uchafu,
Chafu.
Chafu.
uchafu yoyote ni dhambi. So the nature of dhambi ni uchafu. The nature of uchafu ni dhambi. So ukiona kwa dream kuna vile uko place chafu, uko kwa choo, uko sijui nini, unakanyaga uchafu, una nini hivyo. Nyumba iko chafu, unasema nitafagia, ile kitu unaambiwa repent. Uko na sin kwa life yako.
Nguo chafu.
Aha, nguo chafu. Alright. Ukiona kwa dream ukioga, the nature of kuoga ni repentance.
Repentance.
Cleansing.
Ama cleansing. Ann, ni kama utawachia sasa, pia umekuja sana.
Nimekuwa
Ni kama umejibu zote.
Mimi na Doreen leo tuko class pale mbele.
Ni kama nyinyi mko pale mbele sasa.
Grade A students.
Yeah. What is the nature of heavens? Ama heaven?
Heavens. Ai, hebu uliza tena.
What is the nature of heaven? Ama heavens?
Soma statement.
Dante anasema angoje to type.
Sorry.
Ehe. Well, Christine from Kiserian, holy. Ehe. Heaven, holy. Thank you. Authority, thank you. Elevation, thank you.
Glorious.
Yes.
Glory.
Glory, ehe. Heaven. Mamlaka, ehe. So everything to do with above, Heaven inakuonyesha ni above. It has everything to do hizo vitu mnasema. Authority, everything. And it has everything to do with everything high in your life. High. That's why unasikiaga God anasema, for my thoughts are not your thoughts. Just like heaven is above the earth. So anakuambia mawazo yangu, teknolojia yangu, everything to do with me iko juu yenyu. That's why anawakomperia na heaven na earth. What is the nature of the earth? Ukiona tu earth kwa Biblia, the nature of the earth?
Plowing.
No, si nimeisema tu saa hii. Hata sijamaliza 1 minute.
Lowly.
Low living. Below, exactly. Hata Kasandi amepata sasa. Eh? Below the earth inamaanishaga chini. That's why God anasemaga heaven is my throne and the earth is my footstool. Footstool, stool iko chini. So everything to do with the world, the earth, it is down. Iko chini. Iko chini. When the angels waga wanaangalia the earth, waga wanashangaa na vitu mingi sana. Ati sisi upanda ndege tuna fly to another country. Imagine, wao ni kudisappear, wao disappear from point A to point B in their world. Wana teleport. In fact, mtu wote amekuwa na out of body experience kama wachawi. Kama place kama Australia unasikiaga tulikuwa tunaenda na 3 minutes. Tulikuwa tunaenda hata jet gani inaweza enda na 3 minutes? Hata supersonic haiwezi enda hivyo. Ni disappear hapa yani unaingia kwa room unajifungia, una incant maneno fulani, unatoka unaingia nini? Australia. Yani teknolojia yetu iko chini. Anything to do with earth. Ukisikia tu earth, mko down. Mko down. Yani kila kitu ya huku iko chini. Aha. So another nature. Acha niwaangalilie another nature. Unajua tu unafungua Bible tu. The nature of the tongue.
Fire. Judgment.
Umesema nini sasa? Aha. Doreen umesema?
Fire.
Na judgment imetokea wapi?
Fire na judgment.
Why judgment? Judgment inatokea wapi?
Taste.
Blessing.
The taste.
Yeah. The taste, eh? Doreen kuja tu. Utastick.
Tubaki basi, wacha tubaki. Judgment inaweza kuwa maneno unaongea na kujudge. Sawa, yanakumaliza we mwenyewe.
Aha.
Blessing.
Yeah.
I'm saying blessing.
Kubless na kucurse.
Yes.
What you talk with your mouth can be a blessing or a curse.
Yes. Aha. So the nature of the tongue, fire. Usiniambie jina moja. Sasa ukisema jina moja, what does it mean? Ni kijina tu naweka. Mimi ni jisort.
Fire.
Ah, usiseme fire. Explain what you are saying.
Light fire. And
Wangari anasema life and death. What does life and death have to do with the tongue?
speak life and death.
Speaking.
Yeah? Yes, exactly.
To speak
It has everything to do with speaking. Speak whatever unasema. Tongue inamaanisha maneno, uwezo wa kusema kunini, kusema maneno. So when ulimi yako inakatwa, hauwezi ongea. You don't have words. So nilikuwa nataka hiyo words. So the words can be for judgment, the words can be for blessings. Hivyo ndio nilikuwa nataka ubase answer yako, si kuweka fire. Ukisema sasa fire, sasa tutajuaje fire? Ukisema judgment, what about judgment? The words, the tongue ni for the words that bless and the words that curse. Okay. Yeah, right. Thank you. Thank you. Aha. Naona huku Kasandi mpaka anaandika dangerous. What does dangerous have to do with the tongue? Kasandi.
It is death.
Nasikia tumetaja Supersonic, mtoto anasema anajua Supersonic, teacher anajua Supersonic, ala. Tunasikiza watoto wako area. Can a Christian astral project? A Christian cannot astral project on his own accord. Huwezi fanya wewe, but the Holy Spirit anaweza kupatia movement akitaka, like in the days of Philip ama even Elijah from Mount Carmel to Jezreel, to Samaria. Anaweza, but si wewe uanze kusema maneno fulani ukitaka kutoka from the flesh. It is a sin. It is a sin. Yes, Doreen. Doreen.
Kuna hii verse David anasemanga the Lord alimpea miguu kama za deer.
Sawa.
Can you give me the nature of a deer?
Yes. What is the nature of a deer? Na si ile deer, deer Doreen, sio hiyo. Ile deer inakuwaka kwa nini? Kwa forest.
Kazi ni antelope.
Speed.
It has speed. Deer inakuwaka na mbio sana. Ehe, fast. All right. The nature of a deer.
Kupita kwa mawe, kwa rocks.
Ehe, inasimamaga simamaga kwa rocks, lakini hiyo ni mbuzi.
Steep places.
Teacher, nini ikikimbizwa inaweza pitia kwa rocks.
Okay, si ni speed tu basi. Ama
Inaweza survive kwa rocky.
unajua Ken anataka hiyo answer yake ikuwe complicated, eh?
Skip.
Inaweza survive on rocky steep places.
Rocky steep places. Hizo zinakuwaga mountain goats. Ehe. Unajua nani?
Si ni kazi yangu.
Eh? Aha.
Sensitive.
Yes.
Kuhear, sensitive, ako sensitive sana.
Ehe. Two.
Kuhear even if there is any danger around.
Oh, masikio yake.
Yeah, masikio za gazelle na madeer zinakuwaga fiti. So it has everything to do with the speed na everything to do with the akiwa kama prey. Ehe. Thank you. Attention.
Alafu teacher, hainanga kelele.
Swiftness. Yes.
Swiftness pia.
Tafadhali Diana, kama ume unmute mic, mute. Ukiongea una mute mic yako Diana. Diana, yeah, thank you. Yes.
Teacher, nilikuwa nasema deer hainanga kelele. It's very calm.
Yeah, deer inaga kelele. Inakuwaga kwanza ni peaceful. Hainaga zogo. Aha. Unaona hizi vitu zote sasa ni characteristics za ya ni the natures of these animals. Ukitajiwa kitu unajua ni kama the soil. What is the nature of the soil?
Procreation.
Soil.
Si germination.
Production.
Production. Ukiona mchanga, like kwa dream unaguza mchanga, like it has something to do with
Humans.
ownership. Ownership. Mchanga. It is the beginning of the beginning of the everything. Mchanga ndio miti zinamea kutoka kwa mchanga. Tunajenga nyumba kutoka kwa mchanga. Tunapata chakula kutoka kwa mchanga. So it is the beginning of the beginnings. The soil. Anyway, unaona, so all these are characteristics. What is the characteristics and the nature of fire?
Destruction.
Destruction. Uh-huh.
Judgment.
Yes.
Judgment.
Judgment.
Purification.
Fire purification. Uh-huh. Yes.
Kukausha.
Kukausha. Kukausha as in?
Inaweza kukausha reserve.
Edi umepiga hesabu ya uko na baridi ndio umeenda kujikausha kwa moto.
Reserve.
Si sana.
Eddie from Northeastern. Eh? Kujikausha aje?
Kukausha.
Kukausha aje?
Ukiweka kitu kwa umbali inakauka.
Okay, so
Then unakuwa umepreserve.
utaiweka aje?
Kudry, una dry na moto.
Kudry. Exactly. Ama kukeep warm kitu. Yeah, all right.
Light, light.
All right. Ehe, moto for light. You see. So ukisoma Biblia, this is the coding. Hakunanga coding nyingine. Na hii itakusaidia mpaka kuelewa dreams zako. Ukipata dream, kitu ya kwanza ni kuchukua hizo vitu, yani unajiuliza, what is the nature of niliota na kuku? What is the nature of kuku? What is the nature of kuku?
Ni muoga.
Exactly.
Ni chakula yetu.
Exactly. Wacha nikwambie.
Alafu ni chakula ya Waluhya.
Alafu ni chakula ya Waluhya. Ndio Dorine.
Ya kukula kula.
Dorine.
Anakula kulanga.
You see, kuku ni muoga. Ukirushiwa spirit ya kuku, utakuwa na uoga sana. It is the spirit of a fowl. Inaitagwa FOUL. Inakuwaga oga. So ukiona dream, kitu ya kwanza kudecode ni kujua hiyo kitu inamaanisha nini. Utapata dream yako rahisi.
Ako easily swayed kwa sababu ukimrushia mahindi unamdanganyilishia alafu unamshika.
Exactly. Another nature of kuku ni kuidanganyilia na ni rahisi kuisway, ni rahisi kuidanganyilia. Imagine kuku unaweza ikimbiza na panga, the next minute unairushia mahindi inakuja, imesahau story ya panga. Okay, all right. Inaivisha chakula. This is Miss Katie. Inaivisha chakula. All right, all right, all right.
It can't fly like any other birds.
Yes. Kuku.
It can't fly kama hizi birds zingine. Ni kuku lakini haita fly.
Exactly. Ni exactly. It belongs to the earth. It is very lowly. Ni kitu ya huku chini. Si kama ndege zingine zinapaa angani. Wow, thank you Mr. Kush. Thank you Mr. Krush.
Teacher, so ukipatana na hiyo kuku kwa dream unakemea juu haina nini, haina character, hizo character zake si poa for a believer like.
No, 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 no. No, no. No, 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 no. Ukipatana nayo kwa dream, Doreen, italingana ni nini itakuwa inafanya hiyo kuku.
Context.
Kwa sababu unaweza ota uko kwa nyumba yako, uko na makuku. Hiyo inamaanisha utele, yani uko na udosi. Okay? Yeah.
Oh, thank you.
Yeah.
Mayai.
Mayai.
Mayai inamaanisha?
What is the nature of an egg? Tena hapa naona Wangari from Kiserian anasema kuku inakuwaga na pride, akitaga mayai anatangaza. This is Christine from Kiserian.
I swear.
Ehe. Anapayukanga sana huyo mtu. Okay. Ehe, mayai delicate. Yes, delicate, very delicate. The nature of an egg, very delicate. So ukiona dream egg kwa dream, then hata ipite hiyo dream inakuonyesha manze ile kitu umeota nayo, it is very delicate. Your life is very delicate, ama job yako is very delicate, ama watoto wako. Kuna kitu tu kwa life itakueleza something you should handle with care.
Life. Egg ina carry life.
Yes, hiyo ndio nataka waniambie.
Egg ina carry life.
Egg, kuna nature very important ya egg.
Multiplication.
What about it?
Juu ina hatch.
Jina?
Incubation.
Juu ina hatch.
Okay, hiyo kuhatch, nataka hiyo kuna kitu natafuta. Very important.
Incubation.
No, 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 no. Doreen, wacha kuni nini na kizungu.
New life.
Kizungu life.
Life. New life.
Life. Doreen, unajua najua incubation na nishike mahali na kizungu niseme yes, incubation. No, no, no. Life. Mayai humaanisha life. That's why even wachawi wanatumiaga kuroga mayai.
Vunja na break life.
Yeah. Wanakuroganga nayo. Yaani wanaweza kuroga, Then waroge waroge, wachukue mayai waangushe. Vile wameangusha, maisha yako inavunjika kama mayai na inaisha na inapotea kabisa na unakufa. Ama anything you have, kama ni kazi, kama ni familia, inaisha hivyo wakiangusha hiyo mayai. Yes, ina scatter.
Inastop.
You see? So these natures are very important to know. Huh? Na kwa urahisi ni kujua the characteristics of these things. When you understand the characteristics of this, the natures of these things, Biblia itakuwa so easy kusoma. Utakuwa unajisomea na kuunderstand hata even the dreams. Yes, Doreen?
'Cause teacher, inanichanganya. Nishaiota nimepatana kwa barabara na shells za mayai. So me, I thought maybe ni the yolks maybe in my life zimekuwa broken. Nilipatana na shells zimejaa kwa barabara, zimetapakaa like shells za mayai.
Kwa dream.
Eggshells.
Yeah, kwa dream. Si yolks kubreak.
It is an egg.
Shell.
It is an egg after all. Unapata life ziko messed up huko nje. Because ziko so messed up. It is life. Yes.
Niko na swali, teacher.
Yes.
Kuna hii saying watu wanasema you're walking on eggshells. Kusema you're walking on eggshells inamaanisha mambo delicate, you're walking on something delicate along that path.
Life ni delicate sana. Yeah. Yeah. Sasa ina depend na ama yeye alikuwa anatembelea kwa those eggshells ama aliziona akipita.
Okay.
Yeah. Kama ni ukweli alikuwa anazikanyanga kanyanga, whatever anapitia, that relationship, that job, that whatever, iko so delicate in your life kama unazitembelea juu. Okay? Lakini kama ulipita tu ukiziangalia, yani ni mambo imevunjika vunjika basi. Now, what is the nature of ushago? Ukiona ile sasa mnaotanga, niliota nimerudi ushago. Nimeota nimerudi.
Backward.
Yes.
Backwardness.
Backward.
Backwardness.
Backwardness.
Teacher, kidogo hapo kwa hiyo dream ya Doreen, si pia barabara iko na meaning juu ya ile parable ya Yesu, seeds zingine zilianguka kwa barabara.
Kuna kitu natafuta. Yes. What does barabara mean?
I think iko exposed to everything.
Okay. Wacha tuiweke mahali kwanza. Tutakuja hapo. Sasa ushago ukienda, yani unaona dream kwa ushago. Na hizo dream wacha leo tufanye natures, si ndio? Umerudi ushago, unajiona uko ushago. Nature ya ushago ni nini? Kwa ukiona tu ushago.
Root.
Your old life.
The beginning.
Your old life, your beginning. Thank you. Very, very perfect.
Roots, man.
Yes.
Your roots.
Your roots. So it is very, ukiota dream yote ukiwa ushago, jaribu kupata information ni nini ulikuwa unafanya ushago, because itakuambia life yako mahali umefika. Maybe kuna mahali huko nyuma pameharibika, in the roots you need to rectify. Very important dream. Ukiota ukiwa ushago ni very important in your life. Very important, because that is your roots. Mahali ulitoka. Mahali ulitoka. Wakitaka kukuroga lazima waende kwenyu ushago, wachukue mchanga ya huko. Wakiroga mchanga ya huko, au nyinyi wote familia mwezi endelea. Mpaka kama unaishi Amerika, iwezi. Kuna makabila zingine mtoto akizaliwa wanapatiana the umbilical cord. Unaona hii umbilical cord ya mtoto na mama, wanaikata, mzazi anapatiwa. Kwa kabila fulani wanaenda wanaichimbia ushago, the umbilical cord. Na kuambia huyo mtu hata akiwa USA, huyo mtu akiwa wapi, maisha yake yote iko ushago. It is what it is. So mchanga ya ushago usidharau, that is your beginning. Okay? So ukiota ukiwa ushago, it has everything to do with your beginning. Yes? All right.
Teacher,
Yes?
Nataka kuuliza hii swali for the sake of the people hatujaienda ushago.
Sawa.
Sasa ukiota kama uko kwenye uligrowia but si geshagi, does it mean bado ni hiyo inamaanisha ama?
Yes, the beginning. The beginning.
Wacha kucheka Doreen, si ushago teachers in Murang'a. Sema umegrow kabisa.
Naelewa. Mahali umegrowia, mahali ukiwa mtoto umegrowia, unakumbuka vile ulikuwa una grow, unajiona ile mtaa uligrowia, kale kanyumba mligrowia. Ukiona hiyo dream na whatever ina happen kwa hiyo dream, jaribu kuelewa hiyo dream because ina communicate to your present life. Huko nyuma kunaweza kuwa kumeshikwa, ndio maana umove. Yes. Okay. More anasema your foundations. Yes. Yes. Eddie?
Na kama unaishi hiyo ushago.
Yes, si bado kama unaishi hiyo ushago, si ndio uko hiyo ushago ndio maana unaota nayo. It has everything to do with the beginning. Hiyo swali ya Eddie. Ati kama unaishi ushago, so kama unaishi ushago, that is your beginning. That is your beginning. Na hakuna vile hujawahi toka ushago. Si unaendanga kwa auntie yako ule anaishi kwa hiyo kijiji ingine, but umeota kwa hii kijiji umelelewa. It has everything to do with correct something in your background. And how can you overcome? Hizi vitu zote tuna talk about ni kuomba tu. Dreams zinafungikaga zile ambayo umetumiwa na zile Mungu anakuonesha hapa. Correct, correct. Mahali Mungu anakuonesha you are being attacked, pray. It is that simple. All right. Ati na mbona huwa haziishi, zinafaa kuisha. Because if you dream a dream na inashinda ikijirudia that dream, Mungu anakuonesha kuna bado huja correct hiyo issue, bado huja correct, go back, go back, go back. Ni kama kurudia kwa class. Kuna wase wengine kwa dream huwa hawaendelei, waendagi the next class, wameishi kwa the same class. Hiyo inakuonesha kuna situation kwa life yako hauget, kuna kitu in your life bado hauget. Eh? So Mungu anakurudisha kwa class, unaona ukirudia, unaona ukirudia, yani mambo yako iendelee. Na kufanyanga exams haziishi. Mungu anakuonesha there is a situation in your life but you are not getting it. So do something about it. Okay? What is the nature of the class? What is the nature of the class? All right.
A test.
All right, a test. Naona mmeinua mikono watu wengi sana hapa. Wait, inua tu, sitakuuliza because tu ni swali ya kupitia. Nimeona George ameweka haraka sana chini kwa sababu the nature of the class asiambiwe ehe George. No, no, no. The nature of the class. Yes, George. Wait. The nature of the class ni kufanya ni learning. So ukiota uko kwa class na unafanya exam, Mungu anakuambia there is a situation in your life that you are not, you are passing through and you need to go to the next class. Very simple. Na wewe peke yako ndio unaweza jua ni nini unapitia na ni nini hauget. Okay? All right. Gaining knowledge, yeah, that is a class. Wacha tusikie this, watu wameinua mikono. Wacha tuanzie na wewe George. George, mkono yako ilikuwa juu. All right. Kush.
Teacher, nilikuwa nauliza, na mtu akiota, mtu akiwa unaishi ukiota ukiwa secondary mara kama nne, kule ulikuwa unasomea mara kama nne hivi, inamaanisha?
Ukifanya nini kwa hiyo shule?
Unajikuta tu ulikuwa kwa ile environment ulikuwa, si ati kuna kitu ulikuwa unafanya, but unakuta unaota ukiwa huko bado.
All right. You see, hiyo dream ya kurudi back to shule, It has everything to do with your life. Life yako inarudi nyuma. Juu hufai kurudi nyuma, unafanga kwenda mbele. Maono ni ya mbele, maono siyo ya nyuma. So hii kurudi kwa shule inakuambia vizuri sana, there is a situation in your life bado uko stuck, umerudi nyuma. Ni kama let's say Kushwe ni mwanabiashara, let's say uweke biashara ya nguo, umeweka biashara ya nguo, then hii biashara ya nguo kidogo ipigwe na maybe na strike fulani, maybe economy, ama msee akukujie vibaya, ama uibiwe, ama uko karibu kuibiwa kwa hiyo duka. Mungu atakutumia dream ya ukirudi shule, yani kazi imerudi nyuma, something in your life will go back, will not proceed forward, ni kurudi nyuma. So hizo dreams za shule ogopa, zinakuanga very dangerous. Usiishi kushindanga shule ati unaota ukirudi shule ukiota. No, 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 no. Zinakuanga dangerous sana. Some people hapa huwaga wananipigia wananiambia, pasi, mimi niliota before hii kitu happen, kitu inihapenie, inirudishe nyuma, naotanga kabla nimerudi shule. Nikiota tu nimerudi shule, mi najua kuna ngori inakuja. Hivyo ndio iko, na Mungu ni mzuri, waga anatutumia dream. So do something about it. Ukiota hizo dreams za kushinda ukirudi rudi shule, kuna situation in your life iko karibu kurudi ama isharudi nyuma. God is faithful, anakuonesha dream. Alright? Okay. Wacha tuone, tusikize Georges. Georges, nini yako ilikuwa juu? Georges amejitoa. I think mic yake haiko ina work. Wacha tuangalie Mongela umeongea, wacha tupatie Judy. Judy hajaongea. Then tukuje chini hivyo. Yes, Judy.
Praise Jesus.
Amen.
Yes. Mimi nimekuwa nikiota na manyuki.
Okay.
Nyuki zilikuwa zinakuja zinanikwamia kwa manywele
Okay.
twice.
You see, nyuki. Jana tulisoma na nyinyi. Ni jana ama ni juzi? God akisema, I will whistle to the ends of the earth and I will call Rezin, king of Assyria, to attack Israel. He will be like a bee unto me. You remember tulisoma na nyinyi. So bee ni instrument ya kucause pain in your life.
My goodness.
Yes. Na sasa mahali imeshika nywele. Your glory, 1 Corinthians chapter 11. So nywele, glory yako, yani utukufu wako. Yani glory inamaanisha, unaona kama sahi, let's say you are someone in mahali unafanya kazi. Glory yako ni hiyo supervisor ama hiyo manager. Kama uko na do, glory yako ni kukuwa na do. That is your glory. So ukiona nywele zimekatalia kwa nywele, it has everything to do with causing pain kwa hiyo glory yako. You see? Yeah, so do something about it. Yes, Judy Moshiri.
Okay, thank you, teacher.
All right.
I'll fast and pray.
Najua sasa ni kuanguka kwa maombi ya toba na kufunga na kuomba, si ndio Judy?
Yes.
Do something about it. Do something. God is good because anakuonesha. Maybe hata ija happen ama isha happen, anakuonesha tuko hapa sasa. Do something about this situation. And our God is good.
Amen.
Ukisha pray, these things unaweza zikomesha. That's why God anakupatia information kabla. Vidude from TikTok anasema yeye aliota akirudi shule duka yake ikaibiwa. I think ni duka yako. Something to do with duka because Vidude I know, yeah. Very serious dream. Kurudi shule, msikubali kurudi shule. Move forward. Yes, Mr. Georges, naona umekuja na mkono yako iko juu. Acha tukupatie that chance.
Praise God.
Amen.
Ni net leo iko na kashida, lakini nilikuwa nataka kuongelea hapo part nimesikia ukisema dream inajirudia, ukasema maybe kuna kitu inasisitiza uelewe, but then nilikuwa nafikiria still unaweza pata in some instances kuna dream ikijirudia, unaweza kuwa maybe unaambiwa hii kitu sasa inataka it is now in the spiritual, now it is manifesting for physical. Tuseme ulikuwa unaota unaibiwa, maybe the spirit ilikuwa ina mean it is some gift yako ama ulikuwa unataka kuibiwa from the kingdom, but ikijirudia tena maybe kuna kitu yako fulani inataka kuibiwa, yani real, sasa hata kitu yako tu ya huku ya flesh. I thought hiyo pia kujirudia it can mean something that is coming to manifest in the physical.
Alright. Yeah, kujirudia inamaanishaga seriousness ya hiyo kitu. Ni hivyo tu. Because Christ akikwambia verily, verily, verily I say unto you, ni kurudia na kuonyesha hii kitu ni serious. Do something about it. Thank you, Mr. Georges. Thank you, Mr. Georges. Vidiut anasema true teacher, so ni duka yake iliibiwa vile aliota amerudi shule. Sorry, Vidiut, sorry. Sorry. Aha. Wacha tuone mkono ingine. Dawit, mkono yako ilikuwa juu, sijui kwa nini umeweka chini. But before huyo, yes, Mr.
Yeah, praise Jesus.
Dawit, yes.
Unanisikia?
Nakusikia poa.
Yeah, praise Jesus.
Amen, amen.
Naulizia significance ya pregnant women kwa dream.
A pregnant woman, is this ni woman ama ni someone in your life?
Women ni wengi.
Women.
Yes.
Ukiwa now the dream ya pregnancy, because men do not get pregnant. Sisi hata hatujawahi hata tukiwa pregnant. Wacha let alone hata ku think, hata hatujai think tukiwa pregnant. But madem ndio wanakuwaga na tufu sana kwa nini? Kwa dream. Number one, inaweza kuwa spiritual attack. You can be pregnant for demons. You can. Hiyo usipuuze. You can, and you can give birth to demons. Yes. You can. Hiyo sasa kwanza uunderline hapo. Kwanza sana sana women. Sana sana women. Number two, inaweza kuwa a new beginning. You are pregnant for something. Okay? A new beginning. Maybe umekuwa ukifikiria sana vile utaweka biashara. Then God anakuonesha uko na pregnant na hii idea. You are ready to give birth. Shikilia hapo hapo. Number three, Mr. Dawit, a pregnant woman kwa dream anaweza maanisha ni ukweli atakuwa pregnant. Physically. Physically atapata mtoi. So inaweza kuwa hivyo.
Yeah.
Yes.
Thank you. Lakini ni ile kama unaona wewe ndio unaona they are pregnant women kadhaa na kuna venye wanafukuzwa na wanakimbia and they are pregnant.
All right. And the year?
They are all pregnant na wanafukuzwa.
Yeah, okay. Now, that dream inamaanisha wewe ndio unaona pregnant women wanakimbizwa in this dream. It has everything to do with people wamebeba maono and they are ready to bring forth hizo maono on earth. Okay? Maybe ni ideas za watu zinakimbizwa, maybe ni ambitions za watu zinakimbizwa, maybe ni visions za watu zinakimbizwa. But also to mention, inaweza kuwa physical. Like kutatokea vita na pregnant women watakimbia. Because you remember in the days of King Hazael, King Hazael of Assyria, when Elisha alianza kulia because of the king of Assyria, akamwambia, I saw you in a vision like ukirarua matumbo za wamama wakiwa wajawazito. Is it not what Hazael did? Hazael was a murderer. He was a murderer. So inaweza kuwa hivyo. Mr. Dawit?
Sawa, thank you.
All right. Naona kidogo tu kabla Edi, Wacha tuingie Google, TikTok kidogo. Awilo anasema, "Good evening bro, good evening. Nimeona video yako about lawyers. Ehe. Mbona pastors almost wote wako na wakili wao? Hata mimi nitafutieni wakili." Kwa sababu we are living in the world of flesh. This is the world of man. You cannot impose your spirituality kwa koti. The court of justice, physically, you cannot impose your spirituality. Judge kama amekushika hauna license ya kanjo, judge, umesimamishwa sasa mbele ya judge. Judge anakuuliza kwa nini hauna license ya kanjo? Unaanza kumwambia, "I believe in Jesus, I believe, I believe Mungu atanipatia." It has nothing to do with your belief. Tafuta pesa uwekelee license ya kanjo, acha kucheza. This is the world. Kuna this world, the physical world, na kuna spiritual world, place hakunaga license. So everything pertaining this world, even though you are a Christian, do it. Do it. Go to school, learn. Okay? Go to college, take a course. Usianze kusema sisi ni Wakristo, so si Yesu ametuokoa, so watoto wetu wafai kusoma. No, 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 no. Enda shule, enda hospitali, hata kama umeokoka. Sawa? Because some diseases ni zako za udhaifu wa mwili, kwa sababu we are humans. Mtu atakohoa hapa, ushikwe na hiyo mafua. It has nothing to do with Christ dying on the cross. It has everything to do with the udhaifu wa mwili. But sasa kuna magonjwa ingine unarushiangwa kimapepo, lakini si wa Kristo. Mkristo huwezi mrushia ugonjwa mtu ameokoka, you cannot. So kwa wale wako na magonjwa ya kimapepo, hao ndio sasa tunafanyia deliverance. Lakini pastor anaweza ugua hata yeye ugonjwa ya kimaumbile tu, ugonjwa wa udhaifu wa binadamu. Okay, we are still in the world, we are not in heaven. That's why like legal cases kama hii ya huyu unasema lawyer in court, Jesus cannot represent you, and Jesus is the mediator between God and man. Second Timothy 2:5. Okay, so Jesus hawezi kuja kwa koti kwa sababu ni lawyer aanze sasa kuongea na judge ati anakurepresent. No, no, wake up. You need a physical lawyer. So there are things pertaining to this world na kuna things pertaining to heaven. Na that's why unaona some Christians wameingia sana things pertaining spirituality, the faith inakuwa cult, inakuwa cult automatic, inakuwa cult. Don't do those things. Go to hospital as a Christian, okay? Pray and go to hospital as a Christian. Kuwa na lawyer ukikuwa represented kwa mambo ya shamba, mambo ya gari, mambo ya this and this. You see, do those things as a Christian. Vaa nguo, acha kusema ati tuko tunaishi sisi ni watakatifu. Watakatifu nini? Vaa nguo na uvae vizuri. Okay? As Christians, go to school, eat, kula vizuri. Yes, Jesus is the bread and he's the bread of life. But you really need to eat food, physical food. Okay? Don't fast for 200 days. You will die. You will die. Hmm? You will die. Una fast mpaka nini? There's some woman alikuwa na fast. Alifast mpaka the time anafungua hawezi kula, anapelekwa hospitali kuwekwa maji. What kind of fasting is that? Shakahola. Mna fast mpaka mna dedi. Cult. You see? So just know that you have the flesh. You live in the world. Okay? But you are born again. All right. So I hope, hello. Is it spirituality good to work in a mortuary as a Christian? Yes. Work as a Christian in a morgue. Work kabisa. Na upande hata ranks za kupasua maiti muangalie ni nini iliua huyo mtu. Work, but don't work in a brothel, don't work in a bar, don't work in some nini Msiuze cocaine ati ni biashara. Don't do those things. Teacher, kwa hivyo hata kama we ni believer na ukuwe na kitu fake haiwezi, sorry, na ikue kitu fake, sorry. Teacher, kwa hivyo hata kama uko believer na ukuwe na kitu fake haiwezi kusaidia. Kitu fake aje? Kitu fake aje? Sijakuelewa. Sijakuelewa. Unaona? Awili anasema lakini sasa ulisema lawyer ni watu wabaya. Watu wabaya wapi? Enda usikize video tena. Okay. Is it good? Alright, imeenda sana. Moderator, imeenda sana. Huu ni mtu wa kusikiza video. Huu ni mtu wa kusikiza. Awilo, hiyo ya kusikiza hiyo video. Enda tu na usisikize nusu, sikiza tu yote. Sikiza tu hiyo video yote. Na ukuwe tu mtulivu usikize video yote. Then, is it good to sell cigarettes as a Christian? No, don't sell cigarettes. Don't sell cigarettes as a Christian. Mimi growing up, na niliwaambia, nilikuwa naonanga duka fulani imeandikwa ati hatuuzi sigara. Nachoka. Nashindwa wase kwani wajui biashara nini? Mmejifanya watu wa kanisa sana mpaka ati biashara hamjui. Mmeandika hatuuzi sigara. Later when I became a believer, ndio nili understand dynamics ya hizi vitu. That you as a Christians, kuna biashara muwezi do. Huwezi uza sigara. Unauza sigara kwa nini as a Christian? Why? Unaharibia watoto wa watu destiny through cigarettes. Huwezi uza pombe, huwezi weka brothel, na unajua wasichana wa kujiuza wanakuja kwa hizo brothel, ati unawaekea kwa sababu kuna bar pale, unawaekea brothel as a Christian. No, you see, mi si mimi nafanya hiyo kazi. Nini pesa na no. Wewe ni kuaccelerate, una accelerate hiyo biashara. You are part of it. What does the Bible say? Come out from them, my people, and do not take part in their sins. All right. Truth is bitter. Anasema, hello, kuvuta weed ni sin. Yes, it is very, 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 it is a sin and it is very bitter. It is a very bitter truth. Is it good? Kwa hivyo, hata kama, all right, hiyo nimesoma, hiyo nimesoma. Oh yeah, moderator, tulikuwa tuende haraka haraka. Sisi kama Nduthi Riders, is it advisable to carry explicit dressed woman prostitutes? Beba. It has nothing, ni kama hospitali. Ati sasa prostitute, umefungua hospitali, prostitutes wafai kukuja. It is a service. Unamtoa huku aende shughuli wewe hujui. Lakini sasa shida ni umwekee brothel. Wewe ndio mkomboaji, mkomboaji.
Si mkombozi.
Si mkombozi, ni nini?
Mkombozi.
Mtu wa kukomboesha watu, the landlord of those brothels. Umefungua specifically za watu wa kujiuza. Hiyo, that is a sin. But kutransport mlevi from one position to another, that is transport. Because hiyo transport inatumiwa na kila mtu, but brothels hazitumiagwi na kila mtu, ni specific people. Alright. What of kuweka, hiyo imepotea Kasandi, sorry. Kasandi, hiyo imepotea. Hey, mi nakwambia huku.
Teacher.
Alright, Awilo, it is okay. Unaweza irudia. Awilo, no problem. Ati, wait kidogo, wait kidogo. What of kuweka BNB as a Christian? Yes, unaweza weka Airbnb. Iko sawa kabisa because watu wale wanakuja ni anyone, business people, they are every. Lakini brothel ni specific, unasema hizi ni za wasichana wa kujiuza. Okay? Hapo ndio shida iko. Alright, wacha kuna ingine hapa nimeona Wangari ameweka. Wangari amesema hapa kuna Wangari. Can a Christian go For a full body massage. Yes, you can go. But hapa sasa ndio mimi miwanga na differ. This is my take. This is not the Lord. Nitawaambia tu kama Paul. This is my take, it is not the Lord. Ameniambia. Mimi vile mi najua, a full body massage, if you are a woman, unaweza fanyiwa na a woman, not a man. Na if you are a man, unafanyiwa na a man, not a woman. That is my take. It is not the Lord.
Hakuna kutouch private parts.
Okay? That is not the Lord. Ni mimi. Okay, that is Wangari. Alright, kabla tuendelee hapo kidogo tu watu wa TikTok pause. Kidogo tu watu wa TikTok, wacha tusikie. Shiko, ulikuwa umeongea kabla, kuna kitu ulikuwa unasema?
Ati ni Audi anasema ana net.
Okay.
Anauliza je, kama we ni mtu wa nduthi na msee akuambie umpeleke bro, amekuambia specific mahali unampeleka, is it okay?
Anakuambia umpeleke, hiyo ni shughuli yake. Ni kama mzee anakuambia nipeleke kanisa ama akwambia nipeleke mosque na wewe ni Christian, utaipeleka Waislamu? Unaelewa? Shida ni kufungulia watu specific kazi.
Income yako.
Income yako inakuwa specifically ni ya watu fulani, ni ya kuuza sigara. Sigara si ya kila mtu, ni ya wavutaji sigara. So umewaekea wale wajifaidishe. Ni kama ufungue hiyo tuktuk business ama nini, na usibebange mtu wote, unabebaga tu prostitutes. Mtu wa kawaida akipanda unamwambia, "Hey, are you a prostitute?" Anakuambia no. Unamwambia, "Hey, mimi nabebaga prostitute." Yeah, that is sin. Umeiweka specifically ni ya ku aid the prostitutes to brothels. But biashara yako ya duka, when a prostitute anakuja kununua, let them buy. I hope hapo Audi ameelewa. Audi ameelewa. Wacha tusikie Philip then Eddie.
Teacher, nikiongezea hapo kwa Jacinta.
All right. Okay.
Hii kitu ni tricky. Nimeelewa Jacinta kwa nini anauliza hivyo, kwa sababu huu mtu wa nduthi kuna saa hii utumwa, unasikia delivery, ninunulie sigara paketi mzima, niletee pombe.
Hapo hawajaniambia.
What will you do?
Hapo hawajaniambia. Wameuliza kubeba.
Nasema yani ukiweka hivyo.
Yes. Yeah. It was very simple, kubeba. Lakini sasa mkiingiza sasa kununulia watu pombe kuwapelekea, sasa hapo ni story ingine. Hiyo ni story ingine which is not acceptable, Mr. Mwai. Mtu hawezi kuambia ni aje, acha nikutume sigara. Sigara ya nini?
Tunaona hata Frank anasema nilikuwa na huo customer, wanakuwa anajua.
Ni kama utumwe bangi ama cookie, zinaitagwa nini? Weed cookie. Na unajua fiti sana ni weed cookie unatumwa. Una Jacinta unazijua sana. Inaitwaje Jacinta weed cookie? Inaitwa weed cookie. So what are we saying? Don't facilitate sin. That's all. Don't take part in it. All right, thank you. Wacha tukimbie kwa Philip, Eddie, Edith. Philip?
Kwa teacher, mi niko na swali.
Yes.
Sijui kama hii dream kama ni God ama ilikuwa ni soul yangu. So like design ya like unajua mi nimezaliwa Umo, so nili dream nimerudi Umo, nikapatana na mavijana sikuwa naona face, wakaanza andaration, nikachukua sijui ni kiti ilikuwa na glass, nikapiga mmoja wao kichwa. Then nikaona kwa hiyo dream ni kama ametoa visu, na mimi nikapiga bado mwingine kichwa. Then si unajuanga tu vile ukidream then inapotea. So like unaweza interpretaje hiyo?
You see, kurudi back to Umoni place umegrowia, it has something to do with upbringing yako. Kuna watu unapigana nao mpaka sahi, wanakufight mpaka sahi. That's all. Na si watu, those are agents. Au kuna mapepo tu inakufuata since uanze ku grow up. Continue fighting, my brother. Eddie,
Na kucheza ball.
Kucheza ball imefanya nini, Eddie?
Unaota ukigame.
Unaota ukicheza ball. Kuota ukicheza ball ni ati uko kwa mashindano, competition ya kitu. Na most of these dreams Za kucheza futa, kucheza bake, kuna competition mna have na, mko nayo. It has everything to do with the opponent. The opponent is the dark kingdom. Kuna vitu mnamenyana nao. Hata mi naotanga na hizo dreams. Yes, Eddie, is it okay?
Then ingine, unaota umebebwa ama unaendesha gari.
So wewe kama unaendesha gari, first of all unaweza ota kama unaendesha gari kwa sababu unapenda kuendesha gari ama we ni dereva wa siku. Lakini pia unaweza ota ukiendesha gari, wewe sasa unaendesha ministry. It has something to do with work. It has something to do with family ministry. It has something to do with your gift ministries. Hivyo wewe ndio dereva. Saa zingine unabeba uoni dereva. Dereva hapo anakuaga ni Kristo, anakubeba kwa hiyo ministry. Na ministry ni mingi. Even your own family, your wife and kids, that is a ministry. In fact, that is the first church. Okay, yes, Eddie?
Hiyo gari ikienda kukuacha kwa matope,
Hiyo gari ikienda kukuacha kwa matope, wewe ndio unaachwa kwa matope ama ni wewe unaenda kukwama kwa matope?
Unashtukia imekuacha kwa matope na imeenda.
Inakuacha kwa matope na inaenda. So dereva alikuwa nani?
Haujui.
Wewe ulikuwa unaona unabebwa.
Umeingia tu unabebwa, labda tuseme kama sasa unaenda mtaa. Yaani katikati ushtukie tu wewe uliachwa tu kwa matope ama kwa uchafu na imezidi.
Sawa sawa. Kuna ministry huko na hiyo ministry itakuacha kwa dhambi. Iko tu hivyo. Na ministry nikisema sisemi kanisa. Kanisa iko included. Iko included. Usiende kupiga pasta huko Northeastern edi ukisemaga nyinyi ndio mtaniwacha kwa dhambi, nyinyi ndio pasta mmetumwa mniangushe. Ah, it has nothing to do with that. It has everything to do with kuangalia life yako, uangalie ni nini una travel nayo. Kitu ina travel nayo ni kama maybe uko kwa ministry, maybe uko kwa job fulani as a colleague, as a employer. Those are ministries. Ni vitu zina move. So you know your life. You know your life. Alright, wacha tusikize Edith, alafu turudi kwa Kasandi, turudi kwa TikTok, maswali za TikTok. Yes, Edith.
Sasa praise Jesus.
Amen, amen.
My question hapo hivyo kwa dreams, like ukiota na like the place you came from, Ocha, there is this specific place, like anytime una dream, si ati ni kwenu, but maybe ni kwa barabara, a place like lazima uone hiyo place. Each and every time I dream nikiwa Ocha, lazima ni dream na hiyo place, na si ati it has any significant memory or anything. So nashindanga, why do I keep on dreaming with this area?
First of all, you know better what that place inamaanisha. That's why unaoneshaga that place.
Sio
Yes?
ni barabara.
Yes, hiyo barabara iko na significance. Every dream inakuwa na uzito mingi sana. That barabara inaweza kuwa inakuonesha ni kutoka point A mpaka point B. Inaweza kuwa inakuambia ni mahali inatoka na mahali inaenda. Mahali inaenda iko na meaning. That's a road. Hata Yesu yeye mwenyewe alijisemea, I am the way to where the Father. So ni barabara ya kwenda wapi? That's why nakwambia kaa chini na hiyo barabara, ujue hii barabara what has it to do with kuenda na mahali imetoka. Edith?
Okay, sure, it's okay.
All right. You know better because siwezi kuambia hiyo barabara ni gani hata mimi. Juu ni wewe unaijua poa.
Yeah, na understand. Ni venye huwa nashindwa, why do I dream na hiyo place or the other places, na si ati ni place nilikuwa nashindanga nikienda.
Yeah. Na ni kuiona tu.
Like yeah, ni barabara, yes, kuna venye imeenda, then kuna tunaona kando ya barabara.
Yeah, like a neighbor amejenga hapo hivyo, but ni mbali, si karibu na kwetu, but I keep seeing that place though. Kwa hiyo barabara tulikuwa tunapitia hapo kitambo.
Yeah. Inaweza kuwa ni memory na there is a meaning. There is a meaning.
Yeah,
Ambia God akupatie the meaning of why there.
nitamwambia.
Why there? Yeah, why there? Why, yeah.
Okay, teacher, thank you.
Why there? Na pia dreams zinakuwaga na kitu inaitagwa emotion. Unaweza kuwa ulikuanga kwa hiyo barabara, then heart yako ikafeel design fulani ukiwa kwa hiyo barabara. That emotion inaweza kuja hata after 20 years. Ile emotion, the offshoot ya hiyo soul yako inaweza kuja hata after 20 years, ikukumbushe vile ulifeel ile time. Dreams zingine zinakuwaga hivyo. Yeah. Unaweza kuwa umekaa kejani hivi ukiwa mdogo, mamako anapika dengu, then hiyo hewa ya hiyo harufu ya dengu vile utaifeel after 15 years, unaweza kumbuka the same smell kwa dream.
Okay.
Yeah. Inakuwa sasa ni ka emotion kana unajikumbusha, ili trigger kitu in your spirit.
Kana try.
Hata love.
Nitatry to find out.
Yes, hata love. You can be married, then siku moja umelala uote na ule demu yako wa class 6. Then kwa hiyo dream usikie umependa huyo demu yako wa class 6 and you are married. Usikie huyo dem hata huwezi taka kumwacha. Ukiamka asubuhi, it was just a feeling. Ni vile ulikuwa na feel ule dem ukiwa class 6. Ni remembrance ina come to play.
Okay.
Yeah. You girl. Eh?
Hata perfume.
Hata perfume, harufu. Eh, all right, all right. Thank you, Edith. Ama Edith ulikuwa na ingine?
Hiyo ndo huwa inanisumbua cause nilikuwa nashindanga why this place, but it's okay now nitatry to find out ni nini inaniconcern na hiyo place.
Kabisa.
Yeah, thank you.
Alright. Alright, wacha tusikie Masi Kasandi. Kasandi then Doreen then turudi saa kwa TikTok. Kasandi, swali lako mzito sana.
Yeah.
Yes.
Sa mambo.
Poa sana.
Kisha ukiuza nguo, umeuza nguo ya kulala alafu mtu ageuze isikuwe ya kulala, aifanye ikuwe nguo ya kwenda mahali anataka.
Ah, iko simple. Si ni wewe si ni nguo tu uliuza. Yeye ata decide ile kitu atafanyia.
Sina swali lingine, teacher.
Eh, najua una hivi kama kisu. Kisu ukiuza then muuaji achukue kisu. What does it have to do with you? Si ni ame decide, all right. Thank you, Kasandi. Kasandi was very concerned, anauzaga nguo. Mtu wote anataka dera hapa kwa TikTok na huku, tafadhali angalieni Kasandi. Kasandi anauza dera poa sana. Namba yake iko hapo kwa yeah. Valisha hao watu dera kabisa. Dante anasema na kama ni nature ya job yako. Alright, job ile ya sijakuelewa. Doreen, funga chapter ya Google Meet, niruke TikTok.
Na ukiota unapanda stairs, mwalimu, stairs refu
Zikienda wapi? Zikienda wapi? Kutoka wapi mpaka wapi?
zinapanda juu, zinapanda juu, natoka down nikipanda juu.
Ehe. Huko down ni wapi? Unaona huko down vile kunakaa?
Yani ushaiona
Ni nyumba yenyu? Yes, yes. Ni wapi? Huko down?
ati pardon?
Huko down ni wapi? Huko down ni wapi? Ni kwenyu ama ni wapi? Ni ghorofa? Ni nini?
Ni ghorofa though ni sijui, but niliona tu ni ghorofa, but napanda naona juu stairs ziko very steep, but naendelea tu nikizipanda juu.
Ni life. Kuna kitu tu kwa life yako ni kupanda unapanda. So keep on pandering. Okay? Keep on moving. Endelea na hiyo pace na usirudi chini. As simple as that, Doreen. Okay, na ulikuwa Kasandi, tuende the other side. Na ukikuwa na deja vu regularly, kitu yani unakumbuka tena ili happen, kitu unakumbuka, memory yako pia iko poa kwa sababu ya deja vu. Na pia ni deja vu ya aina gani? Because maybe kuna kitu God ana try kuku remind more oftenly kuna kitu unafaa kucheki cheki. Ukiota una fly na aeroplane inamaanisha aje? Ukiota ukiruka na aeroplane, ukifly, first of all utajaenda maybe majuu. Very simple. Number two, huduma zile uko nazo kama mtu ni international, zinafaa kuserve huku na ziserve nje. Okay, thank you, thank you. Dante, sikukuelewa tafadhali. Now, Awilo anasema hujasema bangi ni dhambi kwa nini bro? First okoka. Ukishaokoka ndio utajua kwa nini ni dhambi. Okay?
Umesema ni dhambi.
Sasa unawezaje kuwa Mkristo unavuta bangi? Hata we jiulize, we ni Mkristo na uko kwa mabangi na mapombe. Sasa haji. Vitu zingine ni common sense. Mtu mwingine the people of the world wako kwa bangi, we uko kwa bangi. The people of the world wako kwa jaba, uko kwa jaba. Wewe huoni kuna shida? Tena ule mtu ako na Roho Mtakatifu ndio anajuanga dhambi ni nini. So the best thing mtu anaweza fanya, kwanza okoka. Ukishaokoka utajua kwa nini bangi ni dhambi, na kwa nini utajua pombe ni dhambi, na kwa nini utajua usherati ni dhambi. Okay? All right. Dante anasema kama job ya karao ama labda wewe tajiri. Sorry, sorry. Hii imepotea, imepotea. TikTok sasa tuko hapa sasa ni kuenda kuenda. Kama job ya karao ama labda wewe tajiri yako si msee wa church, anafanya biz mbaya. Toka kwa biz mbaya. Toka. Come out from them, my people. Revelation chapter 18. There is no way unajua boss wako anauzaga bangi, wewe ni Mkristo, anakutumanga usupply bangi. Sasa hiyo ni kazi gani? Ni Mungu wako utaserve ama ni boss? You choose. Sijasema mtu atoke kazi. Sawa? Sina unga ya kupeana na sina makazi za kupatia watu. Haya, mbona mimi hukuwa naota nikiwa mtaani na niko Mayolo? Huyu jamaa ako majuu, lakini anaotanga akiwa mtaani sana. Life yako iko huku. Life yako iko huku. In short, kuna vitu kwa life yako bado ziko nyumbani. Okay? Now, maybe roho yako iko nyumbani, una miss home. That's why inakujaga unaota ukiwa home. Number two, maybe sana sana hizi, you see, sitaki kusema vitu zingine, lakini kuna makabila wanachukuaga kitovu ya mtoi wanaizika kwa shamba yao ya huku Ocha. So huyo mtoi hata aende wapi, mawazo na dreams zake zote zitakuwaga home. So angalia sana, angalia sana. Na kama hizi dreams zina persist, tafadhali omba God akate hizi dreams ziache kuendelea ukiishiki kurudi home. Okay? Progress with your life, si kushinda ukirudi nyuma. Progress kwa vitu zako. Na ukiota ukiachwa na flight ya ndege, first of all, ndege ni ya kutoka from this country ukienda country ingine, ama ukienda one region to another. Ukichelewa unafaa kukua mahali pengine, lakini umechelewa, you are in the same situation ile unakuanga. Very simple. Okay? So check it. Na ukiota na mtu alipass for some months zikifuatana, alafu uache kuota na yeye, uache kuota na yeye, inamaanishaje? First of all, unaota na yeye for some time kwa sababu maybe alikuwa best yako, maybe alikuwa mother yako, maybe alikuwa maybe spouse wako. It is acceptable. Yani bado ana come in your dreams, unaotaota na yeye kwa sababu ya zile emotion attachments. But after some time ikiwacha, si ni hivyo? Just move on. Lakini sasa shida ni huyu mtu haishiki kwa dream yako. Kila saa kuna kitu anajaribu kukuambia, kila saa anakuambia tufanye hivi. Hiyo ni pepo na unafaa kukemesha the spirit of death. That is a inaitagwa familiar spirit. It is a demon in a masquerade as your friend. Ndio ikuanza kukudeceive. Do something about it. Kama job ya karao ama labda wewe tajiri yako si mse wa church, hiyo nimejibu. Na ukiota na mtu, hiyo nimejibu pia. Ukiota na horse ya brown, hii horse ya brown inafanya nini?
Teacher, ukiota ukitoa msee alikuwa anauza drugs rahani kwa dream, anakutafuta na makarao. Teacher, ukiota na msee alikuwa anauza drugs rahani kwa dream, anakutafuta na makarao. Makarao hapa si makarao. Makarao hapa ni angels. Ukisoma Matthew chapter 5. Ukiota na makarao inakuwaga, I wish ningewauliza the nature of a karao ni nini. Karao ni angels kwa dream. Those are law enforcers. Kuangalia ama mnavunja sheria ama mvunji. Those are angels. Those officers wanakutafuta kwa sababu ulitoa ule mtu kwao. So the devil is angry. Nini kama physically ulimtoa, the fallen angels lazima wakutafute kwa sababu umechuja moja wao kwa mikono yao. Thank you. That is Mwongela. Opening third eye ni demonic, ni kitu iko plus our tradition, cultures. Opening the, there is nothing like the third eye. Hii tu inakuwaga story. Watu, hey, open the third, there is nothing like the third eye. There is nothing like the third eye. Biblia hai recognize that eye, ina recognize your spirit. That you have a spirit ile inakwambiaga right na wrong. So activating that spirit ni receiving Christ as your personal savior. You shall see. That is now opening that eye, which is your spirit. Matthew chapter 5. But there is nothing like the third eye. Hakuna, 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 hakuna. Alright, kidogo tu. Kasandi, naona maswali ni kama zimeisha huku. Ha, mko sawa? Yes, mko sawa. Tichana, ukiota ukiswim wapi? Vidiut wapi? Kwa maji safi ama maji mbaya? Kama una swim kwa maji safi, uko katikati ya watu righteous, watakatifu. Ukiona ukiswim kwa maji chafu, uko katikati ya watu unrighteous. Hiyo naweza kutuma kwa 17:15 ya Revelation. Vidiut 17:15 Revelation. Enda soma hapo utaona maji ni bin Adam. Okay. Kasandi, Kasandi, Kasandi. Naona ni kama maswali za TikTok zimeisha. Okay. Naona. Ticha, ukiota na lion, lion ikifanya nini? Aha. Kuna kuwaga na masaa ya kuomba ama hakunanga masaa ya kuomba? It is just discipline watu wanajiekeaga saa 9, saa 10, whatever. But kuomba inafaa kuwa kila saa. First Thessalonians chapter 5 17 inasemaga, now pray without ceasing. If we are not now going to pray without ceasing, we pray every other time. Okay. Na ukiota, kabla nikuje kwa Google, this is the last question hapa. Na ukiota building yenyu ya job inachomeka na colleague wako alichomeka, inamaanisha nini? Hapa the last sentence sijaelewa, Miss Katie, because alichomeka ni kitu ili happen ama?
Destruction.
Okay, ni kitu ili happen, colleague wako alichomeka ama ni kwa hiyo dream alichomeka? Kama ni hiyo dream, huyo msee alichomeka kwa hiyo dream, first of all ni destruction ya hiyo kazi mnafanya. It is coming to an end, itakuwa destroyed very soon, itajudgiwa very soon. Okay, lakini sijakwambia tuende uambie boss ati kutachomeka, pastor alisema. That is not what I'm saying. Kama vile tu tumesema ni mtafute lawyer mapema, mnitafutie lawyer wa kusimama pale kwa court of the flesh. That is now judgment. Number two, inaweza kuwa real moto inakam na ni wewe unafaa kuomba hiyo moto isichome hiyo biashara ama huko mahali unaendaga kupata ajira. Okay, so inaweza kuwa spiritual judgment. Moto inamaanishaga judgment.
Number two, inaweza kuwa ni ukweli hiyo biashara, hiyo kazi inaweza, moto inaweza waka kwa kampuni, so pray about it. Okay. Niliokoka January, bado sijakuwa baptized. How long should one take before abatizwe? Kuna tofauti. This is a very serious question. Aliokoka Jan. Congratulations, sir. Anaitwa Ga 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 Ga. Congratulations in your newfound life. Now, wewe uliokoka, that is baptism of the Holy Spirit. Ulitumbukizwa kwa Roho Mtakatifu ukakuwa kiumbe kipya. That is the real baptism. Hii ingine ya kubatizwa kwa maji, pastor tu atakubatiza kwa maji akuonesha ni nini ile happen in the spirit. So it is an example anakuonesha. This is not the real baptism ile unataka kufanyiwa. The real baptism ni ile ulifanyiwa ile siku ulikubali Kristo January. Okay? So hii hata ikikuwa December, ikikuwa November, ikikuwa next year haina shida. All right. Thank you, Lea. Thank you. Alichomeka kwa dream. All right, nimekujibu. Thank you. Wacha turuke huku kwa Google Meet. Tutaanza pale juu kwa Diana. Diana.
Praise God, teacher.
Amen.
Mi nilikuwa nauliza ukidream uko na kuku, alafu hiyo kuku imetatua mayai, unapata uko na vifaranga nyingi na ziko smart smart za yellow yellow, vifaranga nyingi, alafu ukiangalia hiyo nyumba unapata imejaa na kuku, inamaanisha nini?
Okay. Inamaanisha utele. Inamaanisha fruitfulness in your life. Utele kwa maisha yako.
Oh, thanks.
Thank you, Diana. Asante. Wacha tusikize Maureen wa TikTok. Maureen.
Teacher, praise God.
Amen. Mbona Maureen umetulia hivyo haki?
Kutulia tu teacher, but niko sawa.
Hakunako shida.
Kunako shida, tuko tu vizuri. Shida tu ni kutamani ugali teacher.
Oi, utarudi lini Kenya?
Next year.
Ukuchako ukule kaukali, si ndio?
Haki na kuku.
Na kuku. Sawa, asante. Twende.
So teacher, niko na dream hapa, niliota naombea mtu wokovu ile ya kumlead to ya uokovu hiyo.
Okay.
Ni sala ama nini?
Yeah, sala la toba.
Nikimwambia Bwana Yesu, sema Bwana Yesu nakupokea Mwokozi wa maisha yangu.
Sawa.
Sasa inamaanisha nini teacher?
Inamaanisha hivyo. Inamaanisha kweli unafanya hiyo kazi mpaka kwa ndoto. Kwa sababu gani? Roho ya Mkristo huwa hailali. Yesu alichukua nafsi yako ama spirit yako akaipeleka mahali pengine kwa huduma. Kwa dream ya ule mtu mwingine ataona kuna mtu alikuwa na mlead kwa salvation, kwa sala la toba. So kuna kitu anaambiwa. Anaambiwa sasa vile we uliota ukimfanyia, yeye ndio aliota hivyo akifanyiwa. Ni vile hamjuani. So what will happen ni ati huyo mtu akiamka ataoneshwa ni nini anafaa kufanya. Ataenda kwa pastor ama kwa mtu mwingine akubali Kristo, ama pia ajilead kwa salvation. Yes, Maureen?
Alafu najua teacher, sasa kwa hiyo mi sijuangi hiyo ni prayer kulead mtu to salvation, but so wakati nilimwambia unataka kumpokea Yesu, akasema eh. Alafu kwa roho yangu nikajua na sijui, na kitu kaniambia we anza tu kusema, na vile nilianza kumwambia nikaona nimemwambia vile yani vile pastor wana, alafu nikakukumbuka we kwa dream. So hiyo time nikisema nitasema aje, na nilisikia teacher siku ingine akiteach watu kulead watu to salvation, na mimi ni kama sikuelewa vizuri, but kitu kaniambia we anza tu kusema, na nikasema tu sawa.
Ala, unasikia mpaka
Alafu tena teacher, niliota Ruto amenipea pesa mingi.
Hey, ndio huyo sasa. Wewe uko wapi? Uko one time ama two term, Maureen? Uko one term. Na pesa unapeako za nini? Kusemako ukweli.
Teacher, mimi siko one term wala two term. Teacher, mimi si mtu wa kura, hata sijawahi chukua kura teacher.
He, Ruto anakupatia yako pesa.
Mi niko Akiti chatu mingi, yani mlima ya pesa. Nikakimbia sasa, nilikuwa nikikimbia hivyo naenda kutafuta pasta wangu, nimwambie hii pesa ndatumi nifanyeje?
Lakini issue na pesa, ukiona kwa dream ukipatiwa pesa, just remember, just know that very soon utashika pesa. Hii inakuanga direct.
Amen, amen.
Hiyo inakuanga direct.
I can't wait.
Hiyo hata usidoubt. Hiyo usidoubt.
Amen.
Ukiota na dream iko unapatiwa pesa, very soon utaguza pesa.
Amen.
Yeah. All right. Sawa sawa, Maureen.
Thank you, teacher.
Na the president hapo kwa hiyo ndoto anamaanisha, not necessarily anamaanisha our president, inamaanisha mtu ako kwa heshima. Okay.
Okay, teacher.
Asante, asante. Alright. Google Meet, wacha tuendelee. Naona kuna Doreen. Doreen.
Teacher, na ukijiona unachonga viazi.
Si upike basi.
Si kutoa nini the outer whatever. Haiwezi kuwa kutoa dhambi, like kutoa kitu awful kwa life yako.
Hapana, si viazi si ukichonga.
Hivyo ndo niliinterpret.
Ulikuwaka unapika chipo ama nini? Kusema kwa ukweli, Doreen. Ni nini ulikuwa unafanya na waru?
I thought maybe natoa vitu old things, yani vitu si unajua waru inakuanga chafu huku juu mwalimu, ngozi yake ni chafu. So me I thought na kuna vitu natoa kwa life yangu chafu. Yani sikufikiria mambo ya chipo hapo. Unajua sasa sahi. Yeah.
Ulifanyia, swali ni hii Doreen, waru ndio uko nayo hivi. Then ulifanyia nini hiyo waru kwa hiyo dream?
Kuvichonga tu mwalimu.
Oh, ulikuwa tu kuchonga.
Ilikuwa tu kuchonga tu. Yani kuchonga tu.
Hakuna kitu ingine.
Yeah, kuchonga tu na nikaamka.
Ah, sawa sawa. Kuna kitu basi hivyo, in fact umeitoanisha vizuri kabisa. Iko sawa. Lakini sasa nilikuwa nafikiria ulichonga na ukafanyia kitu ingine kwa ndoto, Doreen, jamani. Sawa.
Hapana.
Sawa Doreen. Asante. That is nini? Hata kuosha matunda kwa dream. Uone ukiosha matunda hivyo. It has everything to do with your life. God anakuonesha clean your life. It is dirty. Okay? Kuosha nguo the same. Utakatifu wako iko na uchafu. Kuna mahali your robe ama your gown of righteousness is spotted. Spotted ni kupakwa kwa uchafu. You need to repent. Ndio maana unaona ukioshako kuosha nguo. Asante, asante. Wacha tuingie kwa Jacinta then Masika Sandi then turudi kwa TikTok.
Niko na swali, teacher.
Okay, ngoja kidogo.
Yeah.
Ehe.
What about ukiwa umedoze, sijui kama niseme ni ndoto, I think ni ndoto juu umelala, but you're hearing someone praying intensely.
Sawa. Now, you see, kama first of all, si radio, si ndio? Si radio.
Zi teacher, ni mtu ana pray and I can hear and I can, hata wakati nimeamka najua kitu alikuwa ana pray but sijui ni nani.
That is the number one. It is the spirit inaomba. Pale inakuwaga kwa Romans chapter 8 26 na 28 hapo. Inasemaga, for the Holy Spirit prays with groanings that we cannot even understand. He is continually praying for us. So that is the spirit. Thank you. All right. Hapo Jacinta, I hope umeelewa shiko yetu. Okay.
Okay, teacher, what about when you are flying with wings? Is it normal?
Yes, you are flying with wings ni mzuri, number one, kwa sababu ndoto za kufly ni mbili peke yake. Ni either you are possessed, ni kuvurutwa, unavurutwa na mapepo ili uende kwa territory yao kwa sababu ya vitu fulani, na iko kwa 13:20 Ezekiel that God is against every sorcerer that makes the souls of humans to fly. It is in your word. Number two, inaweza kuwa ni the Holy Spirit atakuengage in the activities of the Spirit, na pia anakuonesha kwa kiroho uko juu. So saa hiyo maybe kuna mambo ya Mungu umeivisha, the fellowship uko sangi, prayers uko sangi, yani uko tu na tu maneno of the Spirit. Kwa dream yako unaweza hata ukiburuka, yani spirit yako iko juu, Iko juu. In fact, mi napendanga na nimekaa kabla nione dream ya kufly mimi, because kila saa naotanga spirit nikifly, spirit yangu inakuanga so high. Nikiota najaribu kutoka. Kuna siku hata nilijiona nikiwa kama bata. Bata unaonanga vile inafly inarudi chini. Inafly inajaribu kurudi chini. Ni ukweli, I was struggling spiritually ku take off. So I got the message. So hizi dreams za flying ni hiyo mara mbili, ya mapepo 13:20 Ezekiel, ama Mungu anakuonesha dimension yako ya kutembea kwa kiroho iko juu. Because dimension ya kwanza, kumbuka, ni kucrawl na magoti yako. Dimension ya pili ni kuwalk, una move slow. Dimension ya tatu ni kukimbia, hiyo spiritually uko fast. Dimension ya nne ni kufly, iko so high. Thank you Shiko, hiyo swali iko sawa kabisa. Okay, wacha tusikize Masika Sandi then Cedrico, turudi kwa TikTok.
Cha
Yes.
about kama 4 weeks ago kuna siku niliota nilikuwa kwa field somewhere, nikaona makarau wakikam.
Rao. Okay.
Sijui kwa nini, hata sijui nilikuwa natoroka nini. Kutoroka nikaanguka kwa pit.
Okay.
Kulikuwa na pit na ilikuwa imefunikwa funikwa na manyasi.
Sawa.
Kwenda kukimbia nikastukia nimetrip. Sasa ikabaki nimeshikilia vile unaweza shikilia kitu umehang. Sasa ika happen ati hao makarau walikuwa wanapita, ikabidi mimi nimepiga nduru nikawaambia waniokolee. Wakanitoa kwa hiyo pit, nikaamka.
Au ni angels. Angels ndio walikusaidia.
Naam.
Yeah. Angels ndio walikusaidia. Asante. That is a good dream. And a good indication hata you are working with the angels and the angels are working for you in a dream. Wacha tupate Cedrico from Bomet wa mwisho ndio turudi kwa TikTok, naona maswali ziko mingi.
Praise God, teacher.
Amen.
So juzi nimeota this dream. My bro alikuwa anatoka shule. On the dream alikuwa amevalia school uniform. So alidropiwa na gari ya polisi. And then so nilimuona from a distance. Nikaona ni kwa nyumba fulani
Oh, Cedrico.
somewhere ama so vile
Cedrico, internet yako kidogo, internet yako hayuko sawa. Internet yako iko na ina fluctuate sana. What you do, just write it. Internet yako iko na sikusikii poa. Just write that dream. Na kama hutaweza kutype yote, just inbox me kwa WhatsApp kama voice note. Okay, thank you. Haya, TikTok Masika Sandi tu, kuja kuja tuende kazi. Ukiota ukiwa tajiri, tumebakisha 20 minutes tumalize live. Ukiota ukiwa tajiri alafu unapata hauna hiyo utajiri. No, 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 no. Ukiota ukiwa tajiri, God anakuonesha uko sawa mahali uko, you have something to offer even in the spirit. Hizo ndoto zinaweza timia. Okay? So usidharau maono. Na ukiota ukipewa a message na Mungu ama wimbo, then uamke unasahau ndoto. Ndoto huwaga zinaibiwa. So what you do, you must be very careful. Na you pray usikuwa unasahau ndoto. Stay blessed. Shukran. All right. Amen. Amen. Ukiota na a pink snake and you are in a room with a friend, inamaanisha nini? Ukiota na a pink snake, everything to do with a snake ni deception. It is pure deception. Na a pink snake, pink ina represent sana sana color ile wewe utaelewa ni ya wanawake. Pink. Okay? Na so sitaki kukuambia ni best mgani juu sijui pia mimi, lakini hapo kwa kambogi kenyu, Hapo kwa kambogi kenyu kwa madem, chunga sana hapo, kuna deceiver. Okay?
Na sisemi ni huyo friend ulikuwa na yeye kwa hiyo room. Usiende kusema, ah, unajua sasa niliambiwa. No, mimi sijasema hivyo. Mimi nimekupatia just the interpretation. You know better. Ni nani anacheza? Okay, thank you. Ukiota ukiswim kwa maji gani? Na kijana akiota akisodomaiziwa, hiyo ni satanic sana. That is satanic sana. Ukiota hiyo nakwambia hiyo ni rape. Hiyo ni rape, spiritual rape. That is a very serious offense even in the spirit. Funga hizo milango kabisa because the demons wanataka kukuinitiate to LGBT na hizo gays na hizo takataka. Jaribu sana ukomeshe hizo ndoto and you live a holy life. Kuota na nyoka ikikuuma, nyoka ni deception, majini, unaumwa na shetani mwenyewe. Yaani mambo yako inalingana sasa na mahali inakuuma. Kama inakuuma mikono, ni kazi ya mikono yako. Ikikuuma miguu, you cannot dominate. Yaani huna msimamo, yaani huwezi sema kitu, huna mamlaka basi. Ikikuuma kichwa, you don't have authority over these things. Okay, thank you. Kasandi, nikisha explain tu unaweza itoa na unaweka ingine. Teacher, ukiota na Air Force za white, mse anadai kukunyang'anya alafu unazikatalia. Ma Air Force sasa unajua hizi ni maviatu. Viatu za white. Viatu zinakuwa ni the gospel of peace. The gospel of peace. Okay? Iko kwa Ephesians chapter 6. It has everything to do with the gospel that you have. Kuna mtu of which that is Satan, because of Matthew chapter 13. It is he who comes to take the word of God from you. Okay? So angalia sana what you are learning. Usinyang'anywe na shetani very soon. Ukifeel uko haunted by demons na hujawahi fanya something awful, that is what? That is what? What is it? Okay. Haunted by, how are you feeling you're haunted by demons? How are you feeling? How do you feel you're haunted by demons? What have they done in your life? Unajua unahauntiwa. All right. Okay, kweli, thank you, thank you too. Kwanza, maji chafu, then following day, maji safi sana kwa pool. You see, kuogelea kwa maji chafu nimewaambia. Ukiogelea tu kwa maji chafu hivi, yani mahali huko, kwa wale watu huko, ama kwa ile mahali unaendaga kwa huduma na something like that, you have something to do with watu wachafu. Maji chafu inamaanisha uko katikati ya binadamu, yani watu si wazuri. Ukiota kwa maji safi, it has everything to do with uko sawa, kuna mahali uko mahali papoa. Hiyo iko 17:15 Revelation, unaweza iangalia vizuri, iko kwa Biblia yako. Na ukiota ukiwa shule, ndoto za kurudi nyuma, do something about them. Thank you, thank you Miss Katie. Ati umekaa, all right, this is Dantes, na kuota na jeneza, yani ni roho za kifo. Something in your life must die. Kama si wewe, vitu zako, mambo yako, familia nini, yani kukufa kwa vitu, relationships nini, kazi, dreams za jeneza na maiti, kataa kabisa. Na kuota ukiwa kwa makaburi, it has everything to do with death. Everything in your life dies. So it is a very serious dream. Very serious. Take it very seriously. Na ukibebwa na mawimbi makubwa ya bahari, unabebwa, yani kwa maisha yako unabebwa na vitu. Vile watu wanasema unabebwa hivyo, vile watu wanafanya unabebwa hivyo. Okay? Yani you don't have power, you don't have a decision, you don't have control over your own life. Na ukibebwa, hiyo nimejibu, asante. Tumebakisha 14 minutes to go.
Miss Katie, nimeona umeweka ukiota uko mbele, ukiota umekaa mbele kwa bus na ni usiku, alafu bus ianguke na mbele, then uone mamba imefungua mdomo. That is a spiritual attack. That is a demonic attack. It has everything to do with an accident. Angalia sana, angalia sana hiyo route unakanyanga. Pray about accidents because hapo mamba ni spirit ama ni agent wa giza, anataka kuangusha gari achukue damu. And can devil give you dream to deceive you? Yes. Even some Christians wanapatiagwa dreams na demons. Yes, unapatiwa vizuri kabisa ndio uamini kitu fulani, na wewe kwa sababu you don't know the word of God na hutaki kupray about that dream, unaamini na una decide hivyo ndio hizo vitu ziko. Okay. Satan can manipulate a dream. Okay. So usiombe ati baba yako ndio anakuua then uamke muanze kukosana na baba yako. Ni kukosanishwa, maybe mnakosanishwa. You pray about some things. Hiyo nimejibu. Zimeisha. Okay. Zimeisha. Thank you. All right, hizo zimeisha. Hizo zimeisha. Wacha tusikize who is this? Eddie from Northeastern. Eddie.
Na hii kuota along, tuseme umelala then unaota along ngoma yenye ulikuwa unasikiza ama movie yenye ulikuwa unawatch. Hiyo ni ndoto ama tu ni your spirit iko stable?
Hiyo tu ni your soul imebeba data. Your soul imebeba data. Okay. Okay, zimeisha. Sawa sawa. Kama dreams zimeisha na maswali, niwachilieni hata mimi nipumzike. Nimetoka place fulani ndio nimeingia kwa nyumba, pia nimechoka choka. Hivi mtakubali kuniwachilia, niachilieni tu saa hii. Kama hakuna mtu amefungiliwa, kama hakuna mtu amefungiliwa swali. Yes, this is Diana.
Teacher, mi niko na shida moja tu na kama nataka maombi.
Okay.
Naweza kuwa nimesema wacha niweke watoi walale, alafu watoi wakishalala ndio niombe, lakini nikiingia najipata niko na usingizi ingine hata sielewi, yenye nikistuka ni alarm inanistua mchana, hata inanistua asubuhi saa 11 nasikia ni alarm. Alafu saa zingine pia naweza sema wacha nikae hapa alafu nitaomba. Napata tu nimebebwa na usingizi hata mchana hivi nikisema nataka kusoma Bible, nabebwa na usingizi. Yaani najipata niko na usingizi ingine yenye hata sielewi, mpaka mimi mwenyewe najiuliza hii ni usingizi aina gani?
Hizo ni vita za kiroho. Hizo ni vita tu za kiroho. Ndoto, yani usingizi ni tool ama ni kiboko ya kupiga Wakristo walale wasifanye kazi ya Mungu kwa maombi na kufunga na all these things. So those are weapons. Hizo ni okay. Okay. Sawa sawa. So hizo ni ndoto. Hizo ni usingizi za kufanya usiombe. Okay? Hiyo ni kiboko. Yaani usingizi ni hata kwa kanisa inatumikanga. Sasa zile pastor anahubiri pale mbele wanarushiwa the spirit of slumber, spirit ya kulala ili wasisikize neno, wasinzie. So hiyo ni naweza sema aje, weapon inaitagwa aje na Kiswahili, kusema ukweli. Ujue hii Kiswahili pia ilikuja na silaha.
Silaha.
Hiyo ni silaha ya mapepo kufanya wewe usiombe. Sasa kama wewe unajua hivyo, na si ujikaze uombe, lazima upigane hiyo vita because hakuna vile shetani atakufunga macho. Ni kukubaliana na please usikae mahali kuna joto because Ukisha prepare wa mtoi na nini kila kitu umefanya, then unaenda unakaa kwa kakona mahali kuna kajoto fulani, shetani pia anaweza kudanganyilia na hiyo joto. So tafadhali kaa mahali kuna kaupepo kidogo, piga pigwe, pia mwili yako itarespond kwa maombi. Silaha ya ni silaha hiyo. Wacha tusikize Doreen. Wacha tusikize Doreen. Silaha ya usingizi ni strong sana. Don't joke. Teacher.
Naulizia my brother hapa hivi, anauliza kwa incoming messages, anauliza niulizie ukiota ukipatikana na prezo, especially Ruto, anakujua hadi jina, then anakuinvite later, unaanza kuvamiwa na security.
Okay. Yeah. Sawa. Sawa.
Explain.
Yeah. Hata huyo ni huyo Ruto hapo, the president, hamaanishi the president, anamaanisha ako invited maybe na God kwa presence yake, but kuna watu wanafanya asifike kwa presence ya God. Very simple. Because this president ama this big person hamaanishi that big person that we know. It has everything to do with someone ako mahali juu anamuita, but the security inakataa. Okay? Na the security ile mbaya ni the opposite na what the will of this big person. So this security, it has nothing to do with this big person. It has everything to do with your adversary, who is the devil. Mpingaji kwa dream anakuwaga shetani kila saa, kila saa. Okay, thank you. Wacha sasa tujibu hii ndio ya mwisho pale kwa TikTok, then tulale. Mwongela anasema, teacher, what's your take kwenda maandamano? It is your constitutional right, but usiende kuvunja mali ya watu na usiende kuiba. Okay. Sawa sawa. God bless you and good night. We have come to the end of the session. Okay. So sijui nani atatuombeshea leo, ama hii ni wiki ya wanaume. Hivyo ndio nilisikia Doreen akisema hii ni wiki ya wanaume, so wanaume waombe. Next week hata ni Edith chair lady. So wacha tupate mwanaume mmoja atuombeshe. Okay, mwanaume mmoja atuombeshe. Roba, amen.
Tuombe.
All right, tuombeni.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu tunakushukuru kwa kipindi hicho Mfalme Baba umetupa Mungu Baba cha neno lako Mfalme wa Falme, King of Glory. Asante Mfalme, sifa na shukurani Baba ni zako milele Mfalme. Asante Baba kwa usiku wa amani Baba ambao umetupa Mungu Baba. Baba tunajikabidhi kwako Mfalme Baba, chukua usukani juu ya maisha yetu Mungu Baba. Baba, tukiendelea kuomba wisdom and knowledge from you King of Kings, Everlasting Father, bila kusahau familia zetu Mungu Baba na maeneo yetu Mungu Baba, mahali tuliko Mfalme wa Falme. Asante Mfalme, pokea sifa zote King of Kings, Everlasting Father. Usiku wote tunaukabidhi kwako Mfalme Baba, Everlasting Father, zidi kunena nasi Mungu Baba through dreams na maono, Mfalme wa Falme, King of Kings. Ni asante, wewe ni Mungu Baba na utabaki kuwa Mungu Mfalme. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Baba.
Amen, amen, amen. May the
Amen.
grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
The love of God.
Amen, amen, amen.
Amen.
Amen, amen. So good night and God bless you. Tupatane kesho ni prayers, watu wa Google Meet. Kesho TikTok hatutakuwa, tutakuwa the other side of Google Meet. Kesho kuna maombi tunafanyaga as a church hapa kwa Google Meet. So if you are interested, kuna number on my bio, just inbox me kwa WhatsApp, then utakuja kwa Google Meet directly. So good night, God bless you. Watu wa Jimmy, good night. LB, good night. Watu wa TikTok.